Mheshimiwa Rais, hawa watu ya Nyandarua walimaliza uchaguzi wakachagua wewe kama rais. Wamesema umefanya vizuri kuongea na wale jamaa waende bunge, lakini mambo ya handshake hawa wamekataa. Mumekataa, mumekataa. Unajua Mheshimiwa Rais, hawa watu ya Azimio wanakashifu mimi ati mimi nakataa handshake. Mimi sikatai. Mimi ni mtu ya kuandikwa kazi na hawa ndio wameniajiri kazi, na lazima ufanye vile tajiri yako anasema. Mnasema iko handshake kama hakuna? Harambee! Sisi hapa katika Central Kenya, Your Excellency, tulikuchagua, tulikupenda kwa sababu wewe ni mfanyikazi. Umerudi hapa kuleta maendeleo ya barabara, umetupangia mambo ya bolea, na hiyo bolea nitafuatilia ifike hapa. Rais wetu, wewe fanya kazi. Hawa watu ya maandamano wachia mimi. Ninatosha sitoshi? Unajua Your Excellency, sisi hatutaki wewe kusumbuka. Hawa watu waende waongee na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Huyu rais awachiwe nafasi afanye kazi. Na Your Excellency, nimewaambia hawa wanasema ati watarudi kwa barabara. Kwani barabara kuna pahali zimeenda? Ati watakuja kuharibu biashara? Inawezekana? Rais wetu anatosha hatoshi? Pale 2027 tumemaliza maneno. Akuje aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Rais wetu, tungetaka kuhakikishia sisi hapa katika Mlima Kenya, sisi tukipenda mtu tumependa, na sisi hatufichi. Sisi tuliamua tutakaa na wewe for 10 years, hata kuwe na majaribio, hata uchumi kuwe na shida gani, once tumeamua, tumeamua. Na sisi si watu ya kurudi nyuma, na sisi hatuwezi rudi nyuma, kwa sababu sisi na wewe tulipendana na tuko na maagano.